Elewa ya kuwa kila kitu ambacho tunakiona kwenye dunia kinakuwaka na mwanzo, lakini pia kiko na mwisho wake. Somo letu lina malengo ya kulenga vitu ambavyo vinaweza kutokea baada ya hitimisho wala baada ya mwisho. Na njoo hapa kwetu tulisoma katika Joshua 9:16, maandiko inasema après la conclusion, Israeli walikuwa wamefanya agano na taifa moja hivi, lakini après ile alliance bakadécouvrir kama balikuwa ba voisin yabo. Haleluya! Sasa après conclusion kunaweza tokea historia fulani ambayo inaweza kuweko. Maandiko inasema kitabu ya Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji, na mengine yakaendelea. Kinachonibariki sana hapa ni kwamba panatuonesha jinsi dunia ilianza. Donc hii dunia yenye tunaishi ndani ilikuwa na mwanzo wake, lakini pia ukienda katika Apocalypse 21, Jean anasema ya kuwa natazama nikaona mbingu mpya na nchi mpya, sababu ile mbingu na nchi ya zamani vilikuwa vimepita. Ina maana kusema hata hii dunia yenye tuko ndani iko na siku yenye itaisha, lakini après conclusion ya hii dunia kuna historia ingine itajitokeza kule. Haleluya! Hata maisha, unazaliwa, unaanza maisha, unaweza kukufa, lakini baada ya kufa kuko séjour de mort na jugement. Donc malgré unaweza kufa, lakini baada pia ya conclusion ya maisha yako chini ya jua kuna maisha ingine inaendelea baadaye. Haleluya! Na katika Biblia kitabu ya kwanza ni kitabu ya Mwanzo na ya mwisho ni kitabu ya Ufunuo wala Apocalypse. Lakini ukisoma katika ile ile kitabu ya Apocalypse panakurevelea kuwa kutakuwa vingine vitabu vitakavyo funguliwa. Donc malgré Apocalypse itaconclure livre hapa wala Bible, lakini patatokea ingine vitabu ambavyo vinaweza kuendelea wala kufunguliwa baadaye. Utanielewa hapa kusema ya kuwa malengo yetu ni kutaka kuelewesha mtu mmoja ya kuwa baada ya mwisho ya kila kitu ambacho unaweza pitia kuna kuwaka vingine ambavyo mbingu zinaweza kukuandalia. Akili zako zinaweza conclure ya kuwa wewe unatafuta kufa sababu ya magonjwa, kumbe bado mbingu zingali zinakuandalia miaka. Watu wanaweza fikiri ya kuwa crise inatafuta kumaliza, kumbe bado Mungu iko na kuandalia contrat ya heshima. C'est pourquoi dunia inaweza kuconclure, lakini walio wa Kristo wanajua ya kuwa sisi tunatembea kulingana na vitu ambavyo Bwana ameongea kwa maisha yetu. Haleluya kanisa, nasema haleluya. Conclusion tunaweza ipata katika barua. Sema barua. Barua iko na partie tatu. Ya kwanza ni introduction, ya pili ni développement, ya tatu ni conclusion. Lakini wanaoomba makazi watanielewa hapa, wala basomere banaweza nielewa facilement. Unaweza rédiger lettre, unafanya introduction, unafanya développement, na saa yenye unafika mu conclusion unaweka français yako kulingana na jinsi utafunuliwa. Lakini cha ajabu ni kwamba malgré weye unaweza conclure, lakini haiko wewe njo utaapporter conclusion ya réponse ya ile barua. C'est pourquoi baada ya kuwa tunaandikaka conclusion, unaweza sema: "S'il vous plaît, monsieur le directeur, veuillez agréer je ne sais pas quoi et quoi." Wewe unaonesha iliyokuwa haja yako, lakini baada ya ile Mungu anaweza tena tia conclusion. Haleluya! Ndio maana unaweza conclure barua ya kulomba kazi, lakini après banakukatala, hautatumika. Mais toi d'abord tu as conclu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Na nikiona barua naona tabernacle wala hema la kusanyiko. Maandiko inasema tabernacle ilikuwa na trois parties. Ya kwanza ni parvis, ya pili ni lieu saint na ya tatu ni lieu très saint. Hakuna siku utaweza comprendre lieu très saint na haukuanzia mu parvis. C'est pourquoi utakuwa recommandé upite mu parvis. Mule utakutana autel des holocaustes, mule Utakutana cuve d'airain. Ukifanya hatua ya kutoka mule unaingia muliese kwenye utakutana autel de parfum, utakutana table de pain de proposition, wala meza ya mikate ya mionyesho, na baadaye utakutana taa wala kinara cha taa. Donc katika maisha Mungu anapokuweka mahali fulani, heshimu sana vipindi vyote ambavyo Mungu anaweza kuweka ndani. Mungu haiko bumbafu tu akuweke kwenye huko sai. Kila kipindi katika maisha Mungu anakuwaka iko na kufundisha ako leçon fulani. C'est pourquoi hauwezi toka mu introduction uingie mu conclusion na haukupita mu development. Kwa hiyo napenda niongee niseme hivi, mtu anaweza anzia mu introduction na icomprendre, lakini vyenye biko mu conclusion ni siri ya mwingine. Kwa hiyo wanadamu wanaweza conclure, lakini maisha yako inakaa katika masiri za Bwana. Haleluya, haleluya. C'est pourquoi Biblia inasema ya kuwa kwenye sie akili yetu inaishia, njo kwenye akili ya Bwana yeye inaanzia. Donc madhaifu yako inaweza kuonesha échec, lakini katika imani ya Kristo tunaona réussite. Haleluya, haleluya. Napenda nitangazie mtu mmoja hapa, usife moyo, ingalao vita ambavyo unaweza pitia, ingalao maisha magumu ambayo unaweza pitia, Bwana iko pamoja nawe na yeye ndiye anajua anakokupeleka. Hata watu wanaweza kuona una madhaifu, hata wanaweza kutia kwenye mlango uitao mzuri. Kwa hiyo elewa ya kuwa maisha yako haitaishia pale, sababu pana siku Bwana atakutumia watu watakaokuwa msaada wako na kukutosha katika yale madhaifu. Napenda mtu mmoja wa imani aseme amina ya bia. Napenda mtu mmoja wa imani apandishe makofi na vigelegele. Na unaporusha makofi yako ifanyike katika maisha yako, Mungu akutoshe mwa ile madharau, akupeleke nafasi ya heshima. Kwenye wachawi waliconclure wewe hautavuka, utavuka. Vendredi tulisema hata kama Farao anaweza conclure Misri wala Israeli itabakia Misri, lakini Israeli inatembea na sauti ya Mungu mwenye aliongea mu Genèse 15 ya kuwa bataenda utumwani lakini batarudiaka. Donc malgré problème zote wala malgré shida yenye bataparcourir, lakini Bwana anajua ya kuwa bataenda na batarudia. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo natangaza kwa ajili yako, Farao wala wachawi na walozi waliosimama kwa ajili ya kukulimite, Bwana akuvushe siku ya leo kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akuvushe siku ya leo au nom de Jésus. Masaa zetu ni machache, acha tuingie katika maandiko ambayo tulisoma hapa, kitabu ya Jean 11:39 na mpaka 44 yake ilikuwa inazungumza habari za Lazaro. Na kitu ya kwanza mimi napenda nikupatie tafsiri ya Lazaro. Lazaro maana yake msaada wa Mungu, wala Mungu amesaidia. Haleluya! Njo tafsiri ya jina ya Lazaro. Lazare veut dire l'aide de l'Éternel, wala Mungu ndiye msaada wangu. Sasa huyu Lazaro alikuwa naishi katika mji moja ambayo inaitwa Betania. Lazaro aliishi na dada zake wawili, Marthe na Marie. Balikuwa wanakaa katika mji moja inayoitwa Betani. Betani ilikuwa quelques 3 kilomètres na Jerusalem, na tafsiri ya Betania maana yake nyumba ya taabu. Sema na mimi, nyumba ya taabu. Donc nyumba wala la maison du pauvre, wala nyumba ya maskini, wala nyumba ya shida na taabu, njo tafsiri ya Betani. Sasa kitu ambacho kinanishangaza hapa ni hiki: mwenye tafsiri ya jina yake ni msaada wa Mungu wala Lazaro, lakini anaishi mahali ambako kunaitwa nyumba ya taabu. Ina maana kusema nini? Unaweza kuwa katika mazingira fulani, lakini problème haiko pale kwenye huko.
Problème ni qualité yenye wewe unaporte kwenye huko. Haleluya, haleluya. Donc hata kwamba unaweza kupita mahali fulani, wewe hautembeake tu na identité ya pale kwenye huko, lakini pia unatembeaka na identité ya Bwana yenye inakaa ndani yako. Na ndio maana wachawi wanapokuona wanakuogopa, sababu wakiangalia ndani yako wanaona damu ya Kristo, na ndipo hawatakukaribia. Haleluya, haleluya. Donc problème ya Lazaro haiko sababu wanaishi katika Betania, lakini problème yake ni qualité yake wala nature yake. Haleluya. Unaweza kuwa na agano na Mungu na unaishi katika maisha ya madharau, lakini hautaisha vile. Mimi napenda sana maandiko inatuonesha katika kitabu ya Joshua namna gani Israeli waliingia katika Kanaani. Kule kulikuwa mataifa makubwa makubwa, na walipoingia kule walipambana kabisa, ilikuwa ni vita kubwa, lakini shida na matatizo iliwatokea. Wao walikuwa tu washindi sababu walitembea na sauti ya Mungu. Muproblème zako uko najiuliza uko natembea na identité gani? Kuna muda mwingine tunafaulu, problème haiko sababu tulifournir effort za mingi, lakini problème ni Mungu mwenye anatembea sana na sie. Davidi anasema nijapopita kati ya bonde ya uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa sababu mimi najua niko naye. Donc Davidi akacomprendre uvuli wa mauti haiko shida, lakini problème ni Bwana mwenye anaweka mkono wake juu yangu. Kwa hiyo asubuhi ya leo mkono wa Bwana uwe juu yako, ukukinge popote utakapotembea. Na achilia neema ya Bwana Mungu wa madhabahu ya ushirika atembee na wewe popote, hata katika mambo machafuko Bwana akuokoe, hata katika vyote watakavyoisema vibaya havitatokea kwako kwa jina la Yesu. Naongea kama vile mtumwa wa Bwana, neema ya Kristo asubuhi ya leo itembee na maisha yako. Yawezekana ni magonjwa ikuachilie leo, yawezekana ni problème ya célibat ikuachilie leo, yawezekana ni problème ya chômage ikuachilie asubuhi ya leo. Nasema natangaza kwa mtu mmoja, neema ya Kristo ikulocalise. Natangaza kwa faida yako, neema ya mbingu ikulocalise. Wewe mwenye unasikia na upokee kwa jina la Yesu. Fungua roho yako na imani ili kwamba matendo makubwa ya Bwana yafanyike kwako asubuhi ya leo. Haleluya kanisa. Kitu ambacho kinanibariki sana ni hiki. Lazaro atagonjwa kwanza kabla hajakufa, na Yesu anapata habari ya kuwa rafiki yake anagonjwa, akabakia mumisio zake. Baadaye ikafika muda yenye ndugu akafariki. Hapa kuna vitu ambavyo nataka nikufunulie. Lazaro akafariki, ijapokuwa jamaa ya Lazaro palikuwaka sûr et certain que wakati yenye Jésus ana apprendre kama ndugu yao anagonjwa atakuya, sababu alikuwa rafiki yake. Kumbe pana muda mwingine unaweza tafuta msaada wa Mungu na Mungu hata itokeza kwa muda yenye wewe ulitafuta, paske iko na kuréserver mu moment opportun yenye yeye atajitokeza kwako na adui zako wanashangaa. Unaweza tafuta ndoa, unafanya kinguvu, haitatokea sababu Bwana iko na kuwekea muda mzuri ambayo itakuja na ndoa ya heshima inatokea. Unaweza tafuta kazi na Bwana hatakupa hayo, haiko jua na kusababu, lakini iko na kuréserver. Jina la Bwana libarikiwe. Lazaro akagonjwa mpaka akafariki. Sio shida kufariki, lakini siku ambazo ndugu atafanya katika kaburi. Yesu anapata habari iko mkutangaza Injili, panamwambia ndugu yako wala rafiki yako amekufa. Yesu akasema inabidi sasa hivi ashakufa, nijiandae kwenda. Siku ya kwanza kaburini, siku ya pili kaburini, siku ya tatu kaburini, na siku ya nne akiwa kaburini. Sasa mimi najiuliza hivi, pourquoi Jésus, wala kitu gani kilichosababisha zaidi sana kifo ya Lazaro? Ukisoma maandiko vizuri utaelewa kama wala mimi nafikiri hivi kulingana na jinsi nilivyoelewa maandiko katika hii nafasi tulisoma Yohana 11 mstari wake wa 41, wakati Kristo anafika pale kukaburi akaanza maombi.
Akasema, Bwana nakushukuru kwa kuwa unanisikia. Ukufishe tu mtoto wako ualike mchungaji, saa ya kuomba anasema Mungu unanisikia, umejibia maombi yangu. Mimi nafikiri kwa karne ya leo watakimbiza mchungaji, watasema mchungaji amefanya uchawi, ameua mtoto wetu. Haleluya. Lakini Jésus, mena comprendre kama mumort ya Lazare kulikuwa complicité ya Jésus. Pourquoi kulikuwa complicité ya Jésus? Kama kuna mingine ambamo Yesu alizaraulika sana ni katika Betania. Toke Betania ilikuwa kanapinga Yesu zaidi ya kawaida. Na ukisoma maandiko siku moja Mark 11:12, Biblia inasema alipofika Betania akaona mti kwa mbali, akafikiria ya kuwa unajaa matunda, lakini alipoukaribia akakutana hakuna matunda. Yesu akaulaani. Na ukisoma vizuri hapa Musa 11 utaelewa ya kuwa ilifika kipindi ambacho wanafunzi wake walipopata habari ya kwamba Yesu anataka kwenda kumponya wala kumfufua Lazaro, wakamwambia ya kuwa tusiende tena kule, sababu hapa majuzi tulikuwa kule na wakatupiga maji. Toke Betania ilikuwa inakamata Jésus comme farceur. Hii kitu inanibariki sana. Haleluya. Fasi kwenye balikudharau sana, kwenye waliona wewe haufai, mara nyingi njoo kwenye Mungu anajitokezaka ili kwamba heshima yako irudie. Ya. Mimi napenda niongee na Jefte niseme hivi, hata kwamba watakufukuza utakimbia, lakini siku probleme itawapata wenzo watatafuta ili kwamba upate kuwa msaada. Ya. Sijui kama pana mtu ananielewa aseme amina. Ina maana kusema pale kwenye wewe ulizaraulika, Mungu yuko capable kutumia pale pale na heshima yako inatokea. Haleluya. Impossible Mungu aende kuinua Bulaya na hapa ulizaraulika sana. Penye balikudharau haliko Ulaya, hautawakutana kule. Kwa hiyo mimi napenda maombi yako siku ya leo ibadilike na uambie Bwana akuinue kwanza hapa kwenye wewe ulizaraulika. Vile vile balikuona haufai, balikupanga majina hautaolewa, balikupanga majina utakufa, ya kuwa wewe hauwezi tena kitu chochote. Kwa hiyo Bwana atende ishara na miujiza ili kwamba wakubali wewe una Mungu wa kweli. Haleluya, haleluya. Haleluya kanisa, haleluya. Ambia voisin Mungu akuinue pale pale kwa balikudharau. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Ndio maana mimi nasemaka kuna siku ndarudia huku Bukavu kupambana na injili hapa, sababu hapa tumezaraulika hapa hapa. Haleluya, haleluya. Niko nasema mreturi yangu Bukavu, kama wazee wataniunga mkono tufanye mkutano mstade wala stadium, tuite watu wakuje waelewe ya kuwa Bwana anaweza kutilia pia heshima. Haleluya kanisa. Yote katika Bwana ni kweli na amina na inawezekana. Haleluya. Jésus akachunga. Quatrième jour, napenda nikupatie ufunuo pourquoi quatrième jour Jésus ataapparaître. Katika kitabu ya Mwanzo maandiko inasema siku ya kwanza ya uumbaji Mungu akatenga giza na nuru. Deuxième jour Mungu akatenga maji ya juu na maji ya chini. Troisième jour Biblia inasema Mungu akacree vegetation wala majani ya kila aina. Lakini ilipofika mu quatrième jour Biblia inasema Mungu akaumba jua, nyota na mwezi. Ina maana kusema Jésus yeye akikuya yejo véritable soleil wala jua ya kweli ya haki, hata apparaître mu premier jour, hata apparaître mu deuxième jour wala mu troisième jour, atatokea mu quatrième jour ili kwamba arudishe heshima kwa familia ya Lazaro. Kwa hiyo siku ya leo iwe siku ya muujiza kwako, na Mungu arudishe vyote vilivyokuwa vimepelekwa na maadui yako. Siku ya leo ikuwe siku ya restitution, na Bwana akuheshimilishe pale pale ulipodharaulika. Na inua mkono wangu wa unabii juu nikitangaza neema kwako. Mungu akutafutie heshima zaidi ya kawaida. Umezaraulika ya kutosha, Bwana akuheshimilishe sasa. Nasema umezaraulika ya kutosha, Mungu aimpose sasa respect muta yake yenye yeye ameandaa. Ile ukiamini piga amena kwa ajili ya Bwana.
Ile ukiamini, pandisha makofi kwa ajili ya Bwana. Nasema rusha makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Yesu anafika mbele ya kaburi. Wala alipofika kwanza katika nyumba ya ule ndugu, wakamuona farse, wakajiuliza anakuya fanya tena nini? Na tulishafika mu conclusion. Ambia voisin, conclusion yako haiko njo conclusion ya Yesu. Pale kwenye shie tuliona vinaishia, njo kwenye Mungu yeye anaanziaka pale. Palisha conclure, Bwana mkubwa anachomoka. Hii kitu inanibariki sana. Apparition ya Jésus. Toke Yesu ana besoin ya retard. Hakuna retard katika mpango wa Bwana. Siku yenye atajitokeza na ndio siku ya maana kwako. Siku yenye atatokea na ndio siku utaheshimilika. Hautafanya chochote kwa akili zako. Kwa hiyo tegemea Mungu mwenyewe akusaidie kwa muda na wakati wake. Haleluya, haleluya. Kristo anaparete. Wanasema farceur huyu anatokea na walikuwa wanamzoea sana.